Kwa hiyo mheshimiwa, kilio chetu ni kwamba turudishiwe ofisi, sababu kwa mtu yeyote kila akifikiria kijiji kilichokuwa kina vitongoji vinne, shule mbili za msingi, ambao wangeweza kuongeza shule moja ya msingi kwa sababu uwezekano upo, tunatafuta shule ya sekondari. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kilio cha wananchi wote hawa ni kurudishiwa ofisi ama kijiji chao.
Ormukuu le wilaya kiomonu nining'o yiok.
Mkuu wa wilaya, tunaomba utusikilize.
Kiomonu ntabai ele rorei lang.
Tunaomba maneno yetu ufikishe mahali sahihi.
Ormukuu le wilaya, futakaki yiok enkopisi te Mabwegere.
Mkuu wa wilaya, Tumefutiwa ofisi yetu
Nikira sii yiok iltung'anak.
Na sisi ni watu.
Futaki Mabwegere.
Imefutwa Mabwegere, Sio kijiji tena.
Mekure enkijiji. Najua watu wamenyanyasa na sisi. Mkuu ya wilaya, naomba sikiliza sisi. Sisi ni wananchi yako.
Yiolo taa nji kama enetejo ina yeyio nashomo nji ekiwoto nkoitoi.
Kama alivyosema huyu mama, tunazaa njiani.
Kama na siyie tenikiata orbaribara kiata esaanati, mekikwet esaanati.
Kama sisi tulikuwa tuna zahanati au barabara, si tungefika kwa haraka?
Kake iyiolo taa nji siyie ormukuu ena oitoi amu ninye iimua. Saa ngapi dadi ibaya payie piilo Dumira?
Lakini mkuu, umeona urefu wa njia uliopitia ni mbali sana, hatuwezi tukafika kwa haraka.
Natua nkariak.
Na ipo maji.
Ndugu zangu, kwenye hili niwaambie tumelipokea na kwa umoja wetu sasa tunakwenda kulifanyia kazi ili kusudi sasa kabla hamjasonga kwenda huko kwengine, sisi kwa upande wetu ifike mahala tuone kwamba jambo hili tumelimaliza katika njia ambayo ninyi wananchi mtapata uelewa, viongozi watapata uelewa na wilaya nzima itapata uelewa. Juzi nilimuona nani pale wakati tuko kwa ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, alilizungumza hili jambo, lakini kwa sababu lilikuwa limezungumzwa kwa uharaka zaidi, sasa kama limefika kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu pale, sisi ni nani tushindwe kulisimamia jambo hili na kufikia mahala kulimaliza jambo hili? Tunaheshimu sana maelekezo ya viongozi wetu, hasa viongozi wetu wa kitaifa. Tunaheshimu sana. Kauli ya kiongozi ni maelekezo lazima, na ndio maana pamoja na ratiba zetu zote leo tuko hapa tunajadili kwa pamoja, tunawasikiliza na tumepata kujua mambo mengi hapa leo, tofauti na unavyomsikiliza mtu mmoja mmoja, lakini kupitia mkutano huu tumepata kujua mambo mengi ambayo pengine mengine tuliyasikia, lakini si kwa kiwango kile ambacho tumeyasikia hapa leo.